Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha zaidi ya shilingi milioni 580 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Shule hii imegharimu kiasi cha shilingi milioni 584,280,028. Tumeanza ujenzi wake na mpaka sasa hivi tumekamilisha na watoto wapo shuleni wanaendelea na masomo. Hawa watoto walikuwa wanapata changamoto kubwa sana. Walikuwa wanatembea umbali kilomita 10. Pamoja na kwamba bado watoshi, lakini wapo na watoto wetu wanaendelea na masomo yao. Nishukuru pia Mheshimiwa mbunge kwa kuendelea kufuatilia fedha hizi ambazo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan anazileta kwenye miradi ya maendeleo ya wananchi. Amekuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo wa ujenzi wa shule hii mpaka leo tunaendelea na shule imekamilika, tunaendelea na shughuli ya ufundishaji na watoto wetu kujisomea. Niwashukuru sana na nimshukuru tena Mheshimiwa diwani wa kata hii. Amekuwepo na sisi tangu tunaanza kujenga, tangu kutengeneza na kuandaa eneo la ujenzi wa mradi wa shule hii mpaka leo shule imekamilika.
Mimi ni diwani wa kata ya Milale.
Adrian Nyawambo.
Kwanza kabisa nichukue nafasi ya kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Bwana Jafari Wambura Chege kwa kutuletea mradi huu ambao sasa hivi umetusaidia sana. Umesaidia wanafunzi ambao walikuwa wanatoka mbali zaidi ya kilomita 10 kwenda shule ya sekondari Milale. Wako wanafunzi waliokuwa wanatoka mpaka Wararanya kwenda sekondari ya Milale, na wako wanafunzi waliokuwa wanatoka mpaka Waranda kwenda sekondari Milale. Mito kama Machawa kulipokuwa inajaa, wanafunzi walikuwa hawawezi kwenda, hasa mwezi wa 4 walikuwa hawawezi kwenda shuleni. Kwa hiyo baada ya shule hii kujengwa hapa, wanafunzi sasa wanasomea karibu, wanatoka jirani wanakuja shuleni kusomea maeneo ambayo ni karibu.
Leo ni mwendelezo wa ziara yangu, ziara ya mbunge pamoja na viongozi wa chama, viongozi wa serikali, waheshimiwa madiwani, kuendelea kukagua miradi ya maendeleo ambayo imefanyika kwa miaka yetu mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo tumepata ridhaa ya kuja kutembelea shule hii ambayo imejengwa kwa fedha za SEQUIP, mradi wa SEQUIP, lakini ni mradi wa pili sasa kwa miradi ya SEQUIP kwa maana shule za sekondari. Shule ya kwanza ilikuwa ni Nyamagalo ambapo tulikuwa zaidi ya milioni 470 kwa mwanzo na baadaye tukapata milioni 80 na ikaendelea kujengwa. Leo tumekutembelea shule nyingine ambayo inajengwa tarafa ya Girango, kata ya Milale, zaidi ya milioni 580 pia zimefika hapa na shule imekamilika kama tunavyoiona, watoto wameanza kusoma. Zote hizi tunasema kama tokea mwanzo tulivyosema ni juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kutushika mkono sisi wananchi wa wilaya ya Rorya. Kwa niaba ya wananchi wa Rorya nichukue nafasi kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye sekta ya elimu, pia hajatuacha, ameendelea kutushika na kutupa fedha nyingi. Kama ambavyo wamesema viongozi wenzangu ni kwamba umbali wa watoto walikuwa wanasafiri zaidi ya kilomita 10 kwenda shule ya sekondari Milale. Na kama mnavyofahamu mazingira yake hayakuwa rahisi hasa kwa watoto wa kike, kwa sababu wanakwenda umbali mrefu, wanarudi umbali mrefu. Kwa wakati mwingine hata kumaliza kuhitimu kidato cha 4 ilikuwa ni changamoto. Kupitia fedha za miradi ya SEQUIP, Mheshimiwa Rais ametupa fedha, tumejenga mradi, fedha hizi tumejenga shule hii na sasa imekamilika, watoto wameanza kusoma. Ni imani yetu kwamba imepunguza adha ambayo wazazi walikuwa wanaipata kuzunguka maeneo mengine. Kama nilivyosema, ni mwendelezo wa shule ambazo zimejengwa kwenye wilaya ya Rorya. Hizi ndio shule ambazo nimesema zaidi ya shule 8 sasa za sekondari zimejengwa na zimekwisha kamilika na zimeanza kutoa huduma kwenye wilaya ya Rorya ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya elimu namna anavyotubeba na kutunyanyua. Nje ya kujenga shule mpya ameendelea kutoa fedha za madarasa na madarasa mengi ameendelea kuongezwa kwenye shule za sekondari na shule za misingi. Na leo tumekuja kushuhudia shule mpya na nzuri ambayo imejengwa kwenye eneo hili la wilaya ya halmashauri ya wilaya ya Rorya.